Kwa hiyo msione ajabu sana mimi kufanya kampeni zangu kwa baiskeli. Hoja hii imeshaibua watu wanashangaa kwamba utafikaje katika kata 16 bila kwa kutumia baiskeli. Lakini mimi naamini kwamba nikifikisha ujumbe wangu kama hapa, kuna watu watachukua ujumbe huu watapeleka kwenye kata zingine. Changamoto kubwa tunazo kwenye uchumi. Hapa tulipo wengine hatuna uhakika hata kula milo mitatu. Na hiyo inatokana kwa sababu viwanda vyetu tulivyoachiwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hapa Musoma vimetelekezwa. Vimetelekezwa na serikali inayojiita kwamba ni serikali ya viwanda, imekataa kuvifufua, huku wakija sasa kwa magari na mbwembwe wakituomba kura, lakini hawawezi kutuwakilisha vyema. Sasa mimi nashangaa, unawakilisha mtu ambaye hana uwezo wa chakula, hana uwezo wa kutibiwa, na bado akienda hata hospitali upande wa afya gharama ni kubwa. Sasa wakati Mwalimu Julius Nyerere akiongoza nchi hii upande wa afya, aliweza kuongoza nchi hii kwa kutumia rasilimali ya kahawa, katani pamoja na pamba, lakini aliweza kuhudumia hospitali nchi nzima bure na watu wakala chakula. Leo hii tuna Tanzanite, tuna dhahabu, tuna kila kitu, lakini bado tunaombwa shilingi 15,000 kwenda kumuona daktari kwanza, hapo hujapata dawa. Habari ya dawa sasa ukifika pale ndio utaambiwa hazipatikani na kama huna hela huwezi kupata. Sasa mbaya zaidi, hata marehemu amekufa naye anadaiwa kodi ya maiti. Sasa tunajiuliza, mtu ameshakufa, hata Biblia inasema samehewe. Sisi nikiwa kama mbunge nitaweka hoja bungeni kwamba mtu akishakuwa marehemu asamehewe, ili kusudi ndugu zake waende wakamzike salama, wana majonzi. Huyu mtu alikuwa akilipa kodi huko akiwa hai, leo unamchaji amekufa, atatoa wapi hela? Mkoa wa Mara vijana wetu watapataje ajira? Tunatengeneza mipango ambayo wabunge hawa wataondoka nayo kwenda bungeni kuishawishi serikali. Serikali ina uwezo wa kutafuta wawekezaji, makampuni yako nje huko ambayo yanatafuta fursa kama hizi. Kwamba wakishapata fursa kama hizi kampuni zile zinakuja kuwekeza. Kwa mfano, tukichukulia Mutex hapo, sio lazima iwe pamba. Tunaweza tukasema Mutex leo tunaibadilisha inakuwa kiwanda cha sukari. Tutafute kampuni ambayo itakuja kuwekeza Bugwema irrigation pale, Mto Mara irrigation pale. Halafu watu wa vijijini watapata ajira kwenye mashamba yale. Halafu baadaye vijana wetu wa mkoa kwa ujumla na Tanzania kwa ujumla watakuja kufanya kazi kwenye kiwanda cha miwa hapo. Wakishafanya kazi hiyo, Dar es Salaam, Mwanza na maeneo mengine watakuja kuleta mapato ndani ya Musoma. Kwa hiyo hapo tutakuwa tumepata ajira. Ruti yetu ile ina maana kwamba kazi yangu sasa iliyobaki kule ni kwenda kuchungulia kuna fungu gani bungeni niwaletee wa machinga na wajasiriamali wadogo, ili mkope zile fedha bila riba na bila masharti. Weki nyumba, weki nini. Wewe ni kwenda kwa mwenyekiti wako, unaleta, tunakupitishia fomu yako pale, unachukua fedha. Kama ni milioni 1 unarudisha milioni 1 kwa pole pole. Kwa hiyo unataka nini? Hiyo ndio neema ambayo tunaitafuta. Kama ni biashara utafanya, kama ni kazi itapatikana. Tunaomba mniunge mkono. Mimi ni mwenzenu, ni mtu wa chini kama nyinyi. Ukiendesha boda baada ya miaka 10 mapafu hayapo. Kwa hiyo tunapoteza vijana wa nguvu kazi. Tunahitaji kutengeneza zile ajira ambazo ni rasmi. Lazima tutafute mbunge ambaye anaenda kueleza matatizo yetu bungeni, ambayo sio mwingine ni Ernest Ojung'a, mgombea ubunge kwa tiketi ya chama cha ADC. Munichagulie na rais wangu anaitwa Queen Sendiga, mama ambaye ana degree ya uchumi, ana degree ya biashara. Hii ni ilani ya chama cha Alliance for Democratic Change. Ndio kazi ambayo nitatembea nayo kunadi hii vitu tutakavyofanya. Umeona? Kuhakikisha kwamba huduma za jamii zinapungua sana. Yaani mnakuwa katika maisha ya furaha, sio maisha ya majonzi.